Us in one spot.
Yes. Uko salama mama, unakaa sana. Poleni sana kwa hii mkasa, si ndio? Eh? Mimi naitwa Gachagua, Deputy President. Nimekuja kutembelea nyinyi kuona vile mnasaidiwa na nimetosheka ya kwamba mnapata usaidizi ambayo unafaa na mutasikia nafuu. Tunaombea nyinyi Mwenyezi Mungu amponye haraka mwende nyumbani, si ndio?
We will be there. So,
Ehe. Ehe. Ndugu yangu habari? Naitwa nani? Baba habari. Pole sana kwa hii mkasa. Mimi nimekuja kutembelea nyinyi. Umeshaniona pahali? Uliniona wapi? Asante. Sasa tunakuja tu kumjulia hali na kuangalia vile mnashughulikiwa na tumetosheka ya kwamba mnasaidiwa. Si mnasaidiwa vizuri? Eh? Na tunaombea Mwenyezi Mungu amponye haraka mwende nyumbani. Yeah. Na sisi kama serikali pia tutapanga panga mkitoka mjue vile mtaanza maisha yenu mpya, kwa sababu mali yenu imeharibika, nyumba imechomeka na kila kitu, si ndio? Poleni sana, lakini mtasaidiwa. Asante.
Lakini we had to take to theater because this limb already had started, by the time he was coming, it had started causing what we call a compartment syndrome. So I think the limbs were stopping being functional. So we had to go and split.
Yeah. Muungwana, habari?
Okay.
Unaitwa nani?
Boniface.
Mimi naitwa Rigathi Gachagua.
Nakufahamu kabisa mheshimiwa.
Umenifahamu? Uliniona wapi?
Kwa mkutano na kwa television.
Huko kwa television niking'ang'ana na hiyo watu ya Azimio. Sasa poleni sana kwa yale ambayo imetokea.
Tunashukuru.
Kwa hii mkasa tunahuzunika sana kama serikali, kama Wakenya, na tunashukuru watu wetu vile walimleta hapa kwa haraka na vile mmeshughulikiwa. Nimekuja kuona vile madaktari na manurses wanasaidia nyinyi na nimeridhika sana ya kwamba mnapata usaidizi wa kutosha. Nyinyi mnajisikiaje?
Tunasikia vizuri, tunaona tunashughulikiwa.
Mnaona mnashughulikiwa? Asante sana. Sisi tunataka pia kama serikali tupangapange wale ambaye manyumba yenu imechomeka, mali yenu imeharibika, mkitoka tupangapange vile tutamsaidia ndio muanze maisha yenu upya.
Asante, tutashukuru mheshimiwa, tutajikaza.
Poleni sana, ujikaze. Maisha ya mtoto ya kijana ni mlima kutoka kuzaliwa mpaka kufa. So wewe jikaze, ng'ang'ana kiume, si ndio?
Kabisa, tunajikaza kabisa.
Ng'ang'ana kiume, ujipatie nguvu, hata kama mambo ni magumu, ujipatie nguvu, si ndio?
Yes, asante.
I want to encourage you, my brother, si ndio?
Tunajikaza. Yeah, asante.
Eh. Wow.
So Joseph also left, and the other Joseph.
Nani anaitwa nani huyu jamaa? Joseph, habari? Mimi naitwa Gachagua. Habari yako? Najua si mzuri sana lakini tunasemaga ni mzuri hata kuwa ngumu, si ndio? Pole sana kwa hii maneno ilitokea. Tuko uhai, si ndio? Hiyo ndio maana ingine itafuata. Pole kwa hii mkasa. Nimekuja kuona vile mnashughulikiwa hapa. Mnashughulikiwa vizuri? Hata mimi nimeridhika, nimetosheka. Wale wote nimeongea na hawa nimeona wameshughulikiwa vizuri. Na tunaombea nyinyi Mwenyezi Mungu amponye, madaktari wa kumsaidia mjue watu ya kwenda nyumbani, si ndio? Na sisi tupangapange, mkitoka tupangie nyinyi vile mtaanza maisha tena, kwa sababu mali yenu pia imeharibika. Na poleni sana.
Asante, barikiwa sana.
Asante.
So Your Excellency, you can go again. We have to monitor as early as it is.
Yes. Yes. Continuously.
Continuously, we monitor what we are putting in and what is coming out, because that's the only way you can gauge whether the kidney has started being, because that's the only organ we initially, other than the skin, the most initial, the fastest organ,
Yeah. Yes. Yes. Right. Yeah. Working or not. Taking care of these patients in these very difficult times. You are doing a good, muendelee. Muwachunge vizuri na tumebakia nyinyi hapa. Si ndio? Asante sana.
40%.
Milka, habari? Eh? Ninaitwa Rigathi Gachagua. Marion, habari yako? Pole sana kwa yale ilitokea. Eh? Huyu ni Rigathi Gachagua, Deputy President. Nimekuja kujulia hali, si ndio? Na poleni sana, na tunaombea nyinyi Mwenyezi Mungu amponye haraka. Madaktari wetu wanafanya kila kitu kumsaidia, si Ndio. So mtasaidiwa alafu mtakuja kwenda nyumbani, si ndio?
So yes, we are at 65%. But for the patient so far, we have discharged 20 now.
Alafu mtakuja kwenda nyumbani, si ndio?
The gentleman, the young man is Brian. Eh? Him actually, he got, now on his way to running away, he got electrical burn. You see, most of them are getting fire, exhaust flame.
Oh. Yes. Yes.
Him, he got electrical burn, but the effect is the same. Yeah, most of them also, while they were running, they also got trauma. Others got fractures, others got hit head injuries.
Yes.
So, Brian.
Naitwa nani hii kijana? Brian, habari? Mimi ni Rigathi Gachagua, Deputy President. Nakuja kutembelea. Pole sana kwa yale iliyotokea. Nadhani unashughulikiwa vizuri ama daktari watakusaidia. Ndio tumekuja kuona na tumetosheka ya kwamba hao madaktari wetu na nurses wanafanya kazi nzuri kujaribu kusaidia nyinyi, na tunaombea Mwenyezi Mungu aponye nyinyi haraka ndio muweze kwenda nyumbani, na sisi kama serikali tutajua vile tutamsaidia kuanza maisha yenu mpya, kwa sababu mali yenu pia imeharibika, si ndio? So jikaze na Mwenyezi Mungu atakusaidia na hao madaktari wataendelea kumsaidia, si ndio? Sasa.
So we get another one. This one is another one. So some of them they are here, but why they are like this? Sometimes when they get burned, they could cause inside blast or some parts that are physical.
Yes. Yes.
Most of them are also burnt.
They have our support as a government. We are still also kutafuta vile mtasaidiwa kutoka, si ndio? Mjikaze tu. We are praying God amsaidie amponye haraka mwende nyumbani, si ndio? Haya.
Jana it is what it is, eh?
Usaidizi ambayo unafaa, si ndio?
Yeah, asante.
Na mjikaze tu, Mungu atakusaidia.
Yeah, asante.
Yaani uko aje? Umepata wageni eh?
Christine, unaendelea kusaidiwa eh? Pole sana. Mimi ni Gachagua, Deputy President. Nakuja kutembelea nyinyi kuona vile mnasaidiwa, si ndio? Na nimetosheka mnapata ile usaidizi ambayo unafaa. Na poleni sana. Eh? Eh? Si ndio? This is
Rachel.
Rachel. Si ndio Rachel? Si mnasaidiwa? Eh, mjikaze tu. Poleni sana. Mtasikia nafuu. Si ndio?
So like when they, you see, because of the nature of burns, they have
Wengi kidogo.
Hii biashara.